Kwa majina naitwa Pamela Masamba, natokea Mbezi Jogoo.
Asante. Na mimi naitwa Kete Masamba, ni mdogo wake Pamela Masamba.
Mungu wa Prophet Clear Malisa ameniponya kwa kweli, ameniponya na mauti. Ilikuwa nimekufa, lakini Mungu amenitetea, amenipigania na ameniponya. Ni Mungu wa mahali hapa ndiye aliyeniponya. Mimi nilipata ajali miaka kama 8-9 iliyopita. Nilipata ajali nikaumia kichwa. Nikawa na problem kwenye kichwa changu. Mwanzoni ilikuwa inanisumbua sana kwa muda kama wa miaka 3 hivi nilikuwa na hilo tatizo lilikuwa linanisumbua na napata kama fits, kama kifafa tuseme, na napata hicho kitu alafu kinakwenda baada ya muda mfupi sana kinaisha. Hakikuwa kina last kwa muda mrefu, lakini this time imekuja ikatokea kwa muda mrefu. But that time siku nimeamka asubuhi, ilikuwa Alhamisi, Jumatano nilikuwa nimekuja hapa kusali, nikawa nimetoka kanisani, nikamwomba Pastor Blessing aniombee, akaniombea. Nilikuwa najisikia vibaya tu, nilikuwa nimechoka. Nikamwomba Pastor Blessing akaniombea. Aliponiombea Pastor Blessing nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikalala usiku, tukasali kama kawaida tukalala. Sasa asubuhi nimeamka nikawa kidogo sina raha. Nimeamka tu sina raha, yani sikuwa na raha siku hiyo. Sijisikii vizuri, nikala, nikanywa chai lakini sikuwa na amani. Nikawa na kama naogopa, yani kuna kitu kama nakiogopa hivi, yani kama kuna kitu kinakuja mbele yangu naogopa. Nikawa na hofu sana. Sikumwambia mtu yoyote. Nilipokunywa chai saa 3 saa 4 hivi nikaomba, nikamwomba mdogo wangu, nikamwambia naomba nikapumzike. Siku ya bahati nzuri mdogo wangu alikuwa amekwenda kazini, alikuwa yupo nyumbani. Nikamwambia naomba nikapumzike. Nikaingia chumbani nikaenda kulala. Sasa ile nimepanda kitandani, nimelala. Kuanzia hapo kwa kweli sijui kilichoendelea, sijui kilichokuja kutokea. Nilichokuja kuja kutambua, nimejikuta niko hapa kanisani mida ya saa usiku, siwezi kusema ilikuwa ni saa ngapi usiku, na Pastor Ima ananiuliza, mama unanifahamu mimi? Nikamwambia sikufahamu. Kwa kweli nilikuwa nimeamka asubuhi nimechoka tu, sikuwa na raha, sikuwa na amani. Yaani kukaa kama kuna kitu fulani hivi kinani, yani kama kuna kitu fulani na yani unajua unakaa unasubiri kama kuna habari fulani unaisubiri eh? Lakini ilikuwa sio habari nzuri kwa yani mimi nilikuwa naona kama kuna kitu fulani kibaya kinakuja yani. Nilikuwa na wasiwasi kwa kweli. Si kwa yani hiyo Alhamisi nimeamka asubuhi nikawa na wasiwasi sana.
Kama Pamela alivyosema kwamba hiyo siku ya Alhamisi ni kweli ameamka alikuwa hayupo vizuri. Lakini sasa baadaye akawa amepumzika, amelala. Sasa alipolala ilikuwa kama bahati, mimi nimeingia chumbani kumwangalia, nikamkuta amepata hiyo fit ambayo anasema alikuwa anapata. Sasa imemtokea mara ya kwanza. Normally ikimtokea inatokea mara moja halafu inaacha, hairudi tena. Sasa imemtokea mara ya kwanza, nikajua inapita. Ikatokea tena mara ya pili, mara ya tatu, yani anakata ananyamaza, alafu inatokea tena. Sasa mwisho ikawa inaendelea, yani hata hatukuhesabu. Sasa katika ile kupanic, bahati nzuri tulikuwa na binti yake alikuwepo nyumbani. Sasa katika ile hali ya kupanic tunafanya nini? Kwa tukaanza kuwapigia ndugu zetu wengine simu. Sasa tulipopigia simu nikakumbuka kumpigia na baba simu. Kwa nilipompigia baba simu akasema yuko katika hali gani? Nikamwambia baba hali sio nzuri. Sasa nilipompigia Prophet Clear Malisa akaniambia kuna maji, nikamwambia ndio. Akayaombea maji, akaniambia amwagie kifuani, kwa sababu by that time Pamela ameshapata fits za muda mrefu sana, kama around 9. Kwa sasa akawa anaanza kama vile hali ya kukoroma, anapata kama ile degedege, kama vile mtu anakuwa anapata kifafa.
Okay.
Yeah. Kwa sasa akawa anakoroma. Wakati anakoroma, baba, mimi naongea na Prophet Clear Malisa kwenye simu, anamsikia vile Pamela anakoroma. Akaniambia kuna maji karibu, nikamwambia ndio. Akaniambia niyashikilie, akayaombea. Alipoyaombea akaniambia mmwagie Pamela kifuani, halafu unaweza kumleta kanisani? Nikamwambia ndio, tutaweza. Sasa hapo tayari tupoongea na kaka yetu anasema kwamba mpelekeni hospitali. Lakini sasa nikasema kwa sababu sisi tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu wa Prophet Clear Malisa, tumekishaona mambo mengi makubwa yanayotendeka pale kanisani. Kwa hiyo tukachukua uamuzi wa kumleta kanisani. Kwa hiyo tukashirikiana Pale na majirani wakatusaidia tukaweza kumleta hapa kanisani, na wakati huo baba naye akasema kwamba atakuwa anakuja kanisani. Naongelea hicho kipindi chote kuanzia saa 8:30 labda, nadhani muda huo Pamela alikuwa amepoteza fahamu, hajitambui kabisa. Sasa sio kwa maana hiyo sio jambo la kukaa kimya, kwa hiyo ikabidi walau tuambie majirani ambao tunaishi nao karibu. Na normally ilikuwa ikimtokea, inamtokea kwamba anapata tu vile kama hali ile ya kupoteza fahamu dakika chache, hata hazipiti dakika 10 anakuwa amerudi kwenye hali yake. Muda tunamleta hapa kanisani ilikuwa ni saa 11 jioni, ambayo na baba naye alikuwepo. Bahati nzuri ilikuwa ni siku ambayo ya watendakazi, kwa kukawa na mapasta karibuni wote pamoja na watendakazi wengine wa kanisani hapa. Watendakazi wakatusaidia kumshusha kwenye gari, wakamleta madhabahuni na baba akamwombea. Alimwombea kuanzia saa 11 jioni mpaka Pamela anakuja kupata fahamu ilikuwa ni saa 5 usiku.
Nilikuwa namuona, yani mtu ambaye nilikuwa namuona, nilikuwa namuona marehemu mama, mimi mwenyewe binafsi. Yani nilikuwa namuona marehemu mama. Namuona na marehemu baba yangu nyuma, babangu, mamangu amesimama mbele, babangu amesimama nyuma. Na hiyo huyo aliyekuwa baba yangu aliyekuwa nyuma alikuwa anamwambia mama aniache. Mama alikuwa ananipokea, yani mama kama vile anataka kunikumbatia. Lakini baba akawa anamkatalia mama, anamwambia aniache.
Kwa hiyo ina maana
Yaani ndio hicho nilichokuwa naona na ndio ninachokumbuka basi.
Nilikuwa kwenye mazingira magumu, lakini sasa ilibidi nisimame niwe imara. Kwa mfano kama hiyo uamuzi wa kumleta kanisani au kumpeleka hospitali ulikuwa ni uamuzi mgumu kwa namna ya kawaida ya kibinadamu, lakini kwa sababu nilikuwa na imani kwamba tukija mahali hapa kwa baba yetu Prophet Clear Malisa, dadangu atapokea uponyaji. Kwa hiyo nilikuwa na imani, sikuwa na, of course uchungu na kuwepo, lakini nilikuwa na imani kabisa kwamba hakuna kitakachoshindikana, kwamba dadangu atapona kabisa.
ulijisikiaje pia mtumishi alipomwombea akawa ameshafufuka? Maana huyu mtu alishakufa kabisa, mtumishi akawa amemwombea na dada yako akawa ameshafufuka. Baada ya kumpeleka mochari ukawa umemleta kanisani.
Nilisikia amani sana, nilisikia furaha sana kwa kweli, nilimtukuza sana Mungu. Kwa kweli kwa mtu ambaye ananiangalia sasa hivi, nataka tu nimwambie na nimtie moyo kwamba hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, na baba yetu Prophet Clear Malisa ni mtumishi wa kweli kweli wa Mungu, kwa sababu hata siku hiyo ambayo nimempigia simu hakuwa na sababu maalum ya kusema kwamba njoo nikuombee, lakini alijitoa akasitisha siku hiyo ratiba zote za kanisani na kutuombea. Kwa hiyo kwa kweli mahali hapa ni sehemu sahihi kabisa kabisa, na Mungu wa mahali hapa anaonekana kabisa kabisa.
Kitu cha kusema ni kwamba tuwe na imani. Kingine, nashukuru kanisa la Kingdom Embassy ambalo ni la babangu Prophet Clear Malisa. Kwa kweli nimeuona unyenyekevu wake, nimeona akitenda mambo makubwa na ya ajabu. Nachowaambia waumini wenzangu ni jamani, Mungu wa kweli anapatikana Kingdom Embassy. Kwa sababu mimi nimemuona kwa macho yangu na familia yangu imemuona Mungu wa Prophet Clear Malisa. Kwa sina cha zaidi ya kumshukuru na kumshukuru baba aliyenisimamia ambaye ni Prophet Clear Malisa. Alinipigania na alionyesha unyenyekevu wake, kwa sababu nilikuwa mimi ni nani mpaka atoke nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kuniombea. Angeweza kusema nendeni hospitali, lakini baba alijitoa na kunisimamia kwa ajili ya kuniombea.